Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, na unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka utakuwa na uwezo wa kuweza kupokea taarifa zetu popote duniani, zinakuwa zina uwezo wa kuweza kufikia wewe kwenye simu yako. Kizuri zaidi ya kwamba pindi ambapo ukisubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi bila shaka kuanzia hapo utakuwa na uwezo wa kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako kiweza kukujulisha kwamba kuna taarifa mpya imeweza kujiri, nawe bila shaka unaweza kuitizama popote unapokuwepo bila kuweza kuhangaika huku na kule. Maoni yako ni muhimu kabisa ukiweza kuniachia hapo kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii ukiwa wapi, nami nitakuja kupitia maoni yako, nami nitakuja kuyatizama. Tunashare mawili matatu kama kawaida yetu. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi mara mbili wakiweza kulichukua taji la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, na katika hiyo misimu miwili ambayo Yanga akiweza kuchukua taji la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara amekuwa akiweza kufanya vizuri, sio tu ndani ya ligi kuu, hata nje ya ligi kuu. Ulipoweza kushuhudia msimu wa kwanza alipoweza kutinga katika hatua ya kombe la shirikisho barani Afrika, akaweza kufika hatua ya fainali na kuweza kucheza fainali, lakini bahati haikuwa yake, akaweza kuishia mshindi wa pili wa kombe la shirikisho, ambao sasa hivi kombe hilo kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF wameweza kutangaza kulifuta kombe hilo ambalo Yanga aliweza kufika hatua ya nusu, hatua ya fainali. Hatimaye klabu ya Young African kwa msimu mwingine tena wameweza kupiga hatua kubwa mno kwa kuweza kufika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini bahati kuwa yao ambapo mwamuzi Beida Daane aliweza kuwapatia goli. Hapa nazungumzia akiweza kuwapatia nafasi Mamelodi Sundowns baada ya kukataa goli la Stephane Aziz Ki dakika ya 57, ambapo Stefano alipiga shuti kali kweli kweli kati ya Mamelodi dhidi ya, hapa nazungumzia klabu ya Young African. Sasa mafanikio yote hayo yanachagizwa na ubora wa kikosi ambacho kipo ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Huwezi kuacha kutaja mafanikio hayo bila kuweza kuacha kutaja mchango wa wachezaji mmoja mmoja na ubora ambao wamekuwa nao chini ya kocha wao Miguel Gamondi, ambaye ameonyesha kuwa mstari wa mbele kuweza kusimamia nidhamu za wachezaji, viwango vya wachezaji, na ndio maana umeweza kuwa ukishuhudia kwamba sasa hivi amekuwa akiweza kufanya rotation kubwa kweli kweli. Leo unaweza ukamuona namba 2 anacheza Atola Yao Kouassi, lakini wanaweza ukaona akawa hayupo, lakini hakuna kinachoharibika. Utaweza kumuona anakuja kucheza wakati mwingine Dickson Job, wakati mwingine utakuta akiweza kucheza Gift Fred. Kwa hiyo Yanga yenyewe imekuwa ni timu ambayo hata mashabiki zake imekuwa ikiweza hata kuwavuruga wakiweza kuamini kwamba wenyewe hawana noma, hata asipokuwepo mtu yoyote hakuna noma kinachoharibika. Sasa kuna taarifa ambazo zimeanza kujitokeza. Unazungumzia tetesi. Unafahamu ya kwamba ligi kuu ya soka Tanzania bara imebakiza michezo takribani 9 kuweza kumalizika kwa ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa msimu huu mwingine ambao nani atakwenda kuwa bingwa bado haijaweza kufahamika, lakini unavyoelezwa kwamba kuna wachezaji ambao wapo ndani ya kikosi cha klabu ya Young African bado hawajaweza kuongeza mikataba ya kuweza kusalia katika viunga vya klabu ya Young Hivyo unaambiwa kwamba kuna klabu ambazo zinanyemelea wachezaji hao, na wengine wamekuwa wakiweza kujitokeza hadharani kabisa wakiweza kutangaza madau ya wachezaji ambao wanaweza kuwawekea ili waweze kutua katika klabu yao. Sasa taarifa ni kwamba Azam FC wameweza kudondoka katika viunga vya klabu ya Young African wakimtaka Clement Mzize. Unafahamu ya kwamba hii ni mara ya pili Azam wanajitokeza hadharani kuweza kutaka mchezaji wa klabu ya Young African. Walimchukua Feitoto kwa zaidi ya shilingi milioni 200, leo wamekuja kupanda dau ya zaidi ya shilingi milioni 400 kwa Clement Mzize, wakiamini ya kwamba anakuja kuwasaidia katika safu yao ya ushambuliaji ambayo kwa sasa imekuwa ikilegalega kutokana na yule wa kutumainiwa Mpumelelo Dube, baada ya kuweza kutangaza kuweza kuomba kuvunja mkataba akawa nje ya klabu, na majeruhi ambao wapo ndani ya klabu ndio kitendo kinachofanya mpaka sasa hivi waweze kumchezesha Kipre Junior kama force number 9, lakini ukweli ni kwamba Kipre Junior hawezi kucheza kama namba 9. Hivyo basi unaweza ukaona namna gani ambavyo wanapitia wakati mgumu Azam FC. Hivyo wana imani ya kwamba pengine Waridi Mzize ama Clement Mzize atakuja kuwa chaguo zaidi kwao. Unaambiwa tetesi za ndani kabisa zinadai kuwa Azam FC imetuma ofa ya kumuhitaji mshambuliaji wa Yanga Clement Mzize. Ofa iliyotumwa Yanga inatajwa kuwa ni zaidi ya shilingi milioni 400 ili kumnyakua kinda huyo aliye kwenye ubora wa takriban misimu miwili, ikieleza kwamba viongozi wa Yanga wameweza kukubali kwamba wamepokea ofa ya Azam FC ambayo imeweza kuzungumzwa kwamba hapo ni shilingi milioni 400, wakiweza kupokea taarifa hiyo kwamba wamepokea ofa kutoka kwenye klabu ya Azam FC, na wamesema kwamba watakaa kujadili kama viongozi kisha watawajibu klabu ya Azam FC kama ofa hiyo inaridhisha, na wao wataweza kuona kama kwao itakuwa na manufaa ili waweze kumwachia Clement Mzize. Lakini unaambiwa taarifa za ndani kabisa baada ya Azam kuweza kugonga odi, Mzize kwenye akaunti yake akajikuta ameingiziwa kiasi cha pesa ambacho ni mpunga mrefu kweli kweli, wakiwa wanasubiri tu makubaliano baina ya Yanga na mchezaji huyo, ambapo inaelezwa kufikia Mzize atakuwa akiweza kulipwa zaidi ya shilingi milioni 10 pesa taslimu za Kitanzania kwenye klabu yake ya Young African pale, na wamemwekea mpunga wa sign fee wa kutosha kweli kweli. Kwa hiyo Mzize ni wakati wake yeye kuchagua, je, anahitaji kwenda kucheza Azam FC kwenye maokoto makubwa kweli kweli, ama anahitaji kuweza kubaki kwenye maokoto ya mwendelezo kama milioni 10 hivyo mshahara kwa mwezi, na kucheza kwenye klabu ambayo inashiriki mataji makubwa kama African League, hapa nazungumzia kombe jipya hilo, pia na Champions League. Kwa hiyo ni wakati mzuri kwa Clement Mzize. Weka maoni yako kwenye upande.